Kwa sababu sisi mkoa wetu wa Geita ni mkoa ambao ndio unajiwekeza zaidi kwenye uchimbaji wa madini, tuliona tuanzishe maonyesho ya teknolojia ya madini ili kuwawezesha wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa kuzifahamu teknolojia zenye gharama nafuu katika utafiti wa madini, katika uchimbaji wa madini, katika uchenjuaji na katika uongezaji wa thamani. Kwa hiyo maonyesho haya yamebeba taswira hiyo kwamba tunaangalia mchimbaji mdogo, wakati na mkubwa, ni teknolojia gani ambayo imepatikana sasa yenye gharama nafuu inayoweza kuyatafiti madini yakajulikana yako sehemu gani, yako mita ngapi kutoka kwenye usawa wa ardhi, na tunaweza kuyachimba kwa utaratibu gani, na tunaweza kuyatenganisha kati ya mawe au udongo pamoja na dhahabu yenyewe. Lakini vile vile dhahabu inapopatikana tunawezaje kuiongeza thamani ili iweze kupata hadhi na heshima ambayo dhahabu inaweza kupatikana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo na kuona mchango mkubwa wa sekta madini na hususani uchimbaji wa dhahabu unaotokana na mkoa wetu wa Geita, lakini vile vile kutokana na ukweli kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anayo mapenzi ya dhati na wananchi wa mkoa wa Geita, amekubali kuja kuyafunga maonyesho yetu. Natumia nafasi hii kuwaalika wale wote ambao wamekuja kushiriki maonyesho kesho waweze kujiandaa mapema kufika kwenye maeneo yao ili waweze kukaa na kuweza kutoa taarifa na maelezo pindi Mheshimiwa Rais atakapopita. Lakini na pili, nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wetu wa mkoa wetu wa Geita katika kata zote 122 kwenye vijiji vyote 486 wajitokeze kuja kushiriki na kumraki Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunamtarajia kesho tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi atakuwepo katika viwanja hivi. Na tumeandaa entertainment ya kutosha, na ndio maana leo asubuhi imeweza kuona jogging ya zaidi ya vijana 5,000 ambao wameshiriki kama sehemu ya maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kesho kutakuwa na entertainment wakiwemo wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz atakuwepo katika mji wetu wa Geita. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu waandishi wa habari muweze kufikisha taarifa hii kwa wananchi wote bila kujali itikadi za dini, bila kujali itikadi ya siasa, bila kujali rangi, ukubwa, umri, wote kwa umoja wao tunawaalika kuja kushiriki na wajitokeze kikamilifu kuja kumlaki Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atakuwa hapa kuanzia saa 2 asubuhi kesho Jumapili tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, na kazi atakayoifanya ni pamoja na kutembelea mabanda, pamoja na kutoa hotuba na kutoa maelekezo, lakini vile vile na kutufungia maonyesho yetu ya 7 ya teknolojia ya madini.